Hakuna kosa baya sana kama kurudia kosa ambalo tayari ulikwisha kulifanya. Mfano, kuoa au kuolewa. Ukishakosea mara ya kwanza, alafu ukakosea tena mara ya pili, andika maumivu, sababu kila utakayemuona mbele yako utaona kuwa anafaa, lakini baada ya yote utaishia kupata maradhi. Ile hali ya kujirudia bado itaendelea kwenye maisha yako. Utamtamani kila utakayemuona mbele yako, utamuona sahihi, anafaa, lakini haujui kiundani yukoje. Alafu msihi Mungu akupe macho ya rohoni, unapomtazama yule mwenza ambaye umemkusudia, uone mpaka vilivyojificha ndani ya moyo wake. Yes, Roho Mtakatifu anakujulisha, unayaona hata yale yaliyofichika. Na kwenye uchunguzi wa kupata mwenza sahihi, usiishie kumchunguza yeye peke yake, chunguza mpaka familia yake, ujue wanajihusisha na nini, ili unapoingia kwenye hayo mahusiano uwe una data zilizokamilika. Unapomweka mbele za Mungu mwenza wako na unapotamani kujua yaliyojificha ndani yake, pia msihi Mungu akuonyeshe hata yale yanayoendelea kwenye familia yake. Mungu akikuonyesha kila kitu, utafanya uchaguzi ambao ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni mshirikina, Mungu atakujulisha. Na kama atakusumbua hapo baadaye kwenye maisha yenu, Mungu atakujulisha pia. Unajua kwa nini? Kwa sababu maji na mafuta haviwezi kukaa pamoja. Yes. Karibu tena kwa wakati ujao.